Vikosi maalum vya Iraq leo vimefanya operation dhidi ya waasi wa kundi la Islamic State katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Kanda za video zilizotolewa na idara ya kupambana na ugaidi ya Iraq zinaonyesha magari ya kivita ya Iraq na mashambulizi ya kutoka angani karibu na kijiji cha Ganus, kiasi cha kilomita 64 kusini mwa mji wa Mosul leo asubuhi. Kundi la Islamic State limepoteza maeneo mengi iliyokuwa ikishikilia nchini Iraq, lakini kuna vikundi vidogo vidogo bado vinapatikana katika sehemu kadhaa, hali inayosababisha operesheni za serikali mara kwa mara. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard leo Jumanne atakutana na makamu rais wa Marekani Mike Pence na maafisa wengine kujadili juhudi za Mexico kupunguza idadi ya wahamiaji wanaowasili kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani. Mkutano huo umekuja siku moja baada ya utawala wa Trump kusema idadi ya wahamiaji wanaopitia kwenye mpaka wa kusini imeshuka kwa asilimia 22 mwezi uliopita. Marekani inasema kushuka kwa idadi hiyo kunatokana na ushirikiano mkubwa kutoka Mexico katika msako wanaofanya kwa wale wanaovuka mpaka kinyume cha sheria. Walinzi wa pwani katika jimbo la Georgia hapa Marekani wameokoa watu wanne waliokuwa hai waliokwama katika meli ya mizigo iliyozama karibu na bandari ya Georgia. Watu wote wanne walipelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi wa kiafya, ingawaje imeelezewa kuwa hali zao zilikuwa nzuri. Uokoaji huo umefanyika siku moja na nusu baada ya meli kubwa ya mizigo inayobeba magari Golden Ray kupinduka upande mapema Jumapili wakati ikiondoka Brunswick ikielekea katika bandari ya Baltimore. Saa kadhaa baadaye meli hiyo ilipinduka kabisa. Walinzi wa pwani walifanikiwa kuwaokoa mabaharia 20 kwa kutumia helikopta kabla ya kubaini kwamba moshi na moto uliokuwa unawaka ni dalili kwamba maelfu ya magari yameserereka na kujiachia na hivyo haikuwa salama kuingia ndani ya meli hiyo. Chama cha madaktari hapa nchini Marekani kimemsihi kila mtu kuepuka kutumia sigara maarufu zinazojulikana kama e-cigarette, kushukiwa kuwa zimesababisha takriban kesi 450 za karibuni za matatizo ya mapafu kote, ikiwemo vifo vitano. Chama hicho ambacho ni moja ya makundi maarufu ya madaktari hapa nchini Marekani kimeitaka idara ya chakula na madawa FDA kuongeza kanuni zinazohusu matumizi ya sigara hizo za elektroniki, ikiwa ni pamoja na haraka kupiga marufuku matumizi ya sigara hizo kwa vijana ambao ni watumiaji wakubwa wa sigara hizo. Jumatatu, FDA iliwatumia barua yenye onyo kali watengenezaji wakubwa wa sigara hizo Juul, wakiishutumu kwa kutoa madai yasiyo ya kweli kuhusu usalama wa sigara hizo na kuwauzia vijana ambao ndio soko kubwa la sigara hizo.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza.